Mzee Geoffrey Mosiria bana, big up. Lakini jana si ungepima tu madecibels tao usikie vile kulikuwa kunanuka vibaya. Sasa unajua mimi hata kitu nimekuwa nikishangaa ni hebu niulize nyi pia. Between governor wa Kanairo saizi na former governor ni mgani mwenye anafaa kuwa amekaa mkubonga wa kwanza kuaddress hizi mambo za zenye zilihappen huko hivyo jana za KPLC na za county juu? So far vile mimi naangalia sijaona kama Sakaja ametokelezea mahali kubonga like yeye ile in person, ama pia statement ikaandikwa hivi kwa account yake, kama amebonga labda through the county. Na unajua sasa nimecheki Mike Sonko. Mike Sonko amekaa na ako zile za anaambia kwanza aje Sakaja that we mzee bana, ujue tumenyamaza sana siku mingi tukikuangalia angalia, tunajue sama mahali penye inafika, ukianza mchezo bana ni kama tutaanza kukuvuruga. Ati juu kwanza anamwambia that mimi I beg to differ, whatever ulifanya jana hiyo ilikuwa ni utoto, kwa sababu hata mimi time yenye nilikuwa kwa hiyo kiti yenye huko, mi pia nilikuwa na hizi makesi na wase wa KPLC, na bado hata Kidero time alikuwa kwa hii kiti bado kulikuwa na makesi. So imaanishi ati wewe ndi ule mtu unique, ati wewe ndi yule mtu unique, ati kikami kwa nini? Ati Sonko anasema aje that ana acknowledge that ours wa KPLC ni ukweli wanafaa kulipa wayleaves na pia bado wanafaa kulipa rates zile za mabuildings zenye wanaoperatia from. Sasa Sonko anasema aje that kama hii vita kama sorry, achana Sifuna, kama hii vita Sakaja anapigana na watu wa KPLC, anafaa pigane nao peke yake na design yenyewe ata make sure that hao pekee ndio wanaumia, si ati ni watu wengine the public kama sisi. Ati juu kama jana vile alienda huko hivyo pande za Stima Plaza, alimwaga huko hivyo mauchafu, alafu aka inconvenience mpaka saa wafanyikazi wengine wenye hata hawana mashughuli. In fact hao wafanyikazi ni taxpayers, na taxpayers wanataka mambo yao bana ikuwe best in the world, badala tena ati sasa ya kufanya vitu kama hizo. Alikuwa anauliza aje, nani Sakaja, hebu nikuulize Sakaja, hebu imagine usumbuane na hawa watu wa KPLC hivyo, alafu saa wajam pia au na wao waamue kukuzimia stima huko hivyo pande za Pumwani, waamue kukuzimia stima pande za Mama Lucy. Unacheki wewe kitu unafanya, unaleta madrama, na madrama si mbaya juu of course unajua hizi madrama ndio zinawasaidianga ile kusukuma sukuma. Madrama si mbaya, shida ya madrama ni wewe unaleta madrama zenye zinaweza umiza wananchi, na pia hata ukiziletanga hakuna kazi unafanya, ili hata ufanye kazi ukiletanga hizi madrama, so wase wanakuocha wakisemangaje that kuna madrama na pia bado ni noma. Lakini sasa unajua mimi hata nashangaa je, Tuseme for example, hii saa ni ile layman thinking, Ushisikianga hawa watu wamesoma wataita roadside ama ndio pedestrian thinking. Ile ya kama watu wa county wako na pesa ya KPLC na watu wa KPLC wako na pesa ya county, si kila mtu akae na pesa yake. Big up Mike Sonko.